Washukiwa hao wa uwindaji haramu walinaswa eneo la Matuu wilayani Machakos. Kwenye mikoba yao ilipatikana ngozi 5 za chatu zenye urefu wa futi 12, mnyama mdogo aliyekaushwa pamoja na ndege mwitu mmoja. Hii si mara ya kwanza kwa washukiwa wa uwindaji haramu kutiwa mbaroni. Kwa muda wa majuma machache yaliyopita, kumetokea visa vya watu wachache kunaswa hata katika uwanja wa ndege wakiwa na bidhaa zinazotokana na uwindaji haramu wa wanyama pori. Ni hongera kwa jitihada za maafisa wetu wa wanyama pori kuimarisha vita dhidi ya uwindaji haramu. Hata hivyo, wito unazidi kutolewa kwa Wakenya kwa jumla kushirikiana na maafisa husika kuwanasa walanguzi wa wanyama pori. Aidha, wamehimizwa kujitolea kikamilifu kuepukana na vitendo vinavyoweza kuangamiza wanyama wetu ambao bila shaka ni vivutio kwa watalii ambao huletea taifa hili pesa za kigeni.
We are urging the public to come forward and in case they find such a poaching, they come forward and help us in conservation because we cannot do it alone.
Kulingana na taarifa ya kutoka kwa maafisa wa shirika la wanyama pori, visa vingi vya uwindaji haramu hutokea mara kwa mara katika wilaya ya Machakos. Huku uchunguzi ukiendelea kubaini ni wapi bidhaa hizo zilikuwa zikielekezwa, washukiwa hao watatu kwa sasa wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Lang'ata wakisubiri kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka dhidi yao ya kupatikana na bidhaa za wanyamapori kwa njia haramu. John Juma, KTN Leo.